Sasa tuelekee kule Pwani ambapo familia moja katika mtaa wa Mtepeni, kaunti ya Kilifi inalilia haki baada ya jamaa yao kufariki kwa njia tata. Familia inadai maafisa wa polisi kutoka Mtwapa walivamia nyumbani usiku wa manane Alhamisi iliyopita na kumpiga Lewis Munga hadi akafariki. Vijana wengine wanne wanauguza majeraha kwenye utata wa umiliki wa ardhi, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Huzuni imetanda nyumbani kwake Lewis Munga, kijana mwenye umri wa miaka 20 anayedaiwa kukumbana na mauti katika operesheni ya polisi usiku wa manane mtaani Mtepeni, kaunti ya Kilifi. Familia inadai utata wa ardhi ndio chanzo cha kifo chake.
Aliniambia amepigwa na polisi usiku wa kuamkia Friday. Na walivyomwona kwa hali mahututi wakamwacha chini, wakabeba wale wengine wakapeleka sel.
Haya, ikiwa pengine wanasema ni robbery, yeye alitoka namna gani uchi huko kwenda kufanya robbery?
Familia inadai maafisa wa polisi walifika na kuanza kuwashambulia vijana na wanaume waliokuwa wamelala, Lewis akiwa mmoja wao na anadaiwa kujeruhiwa kichwani. Juhudi za kumpeleka katika hospitali ya Makadara Mombasa hazikufua dafu.
Yeye ni kichwa, alikuwa analia na kichwa peke yake. Hata alivyoenda kutwa alikuwa anatoka mapovu. Kichwa peke yake, alikuwa analia na kichwa tu.
Na kuna baadhi ya watu wengi sana walitolewa kwa manyumba. Kuna baadhi mpaka wengine walitoka na mabukta, anapelekewa nguo asubuhi.
Vijana hao watatu ni miongoni mwa waliopokea kichapo hicho na wanauguza majeraha kadhaa mwilini, wakidai ni bwenyenye anayohangaisha kutokana na utata wa ardhi ya ekari 120.
Wakaanza kupigwa magongo bila sababu yoyote. Unaona, walikuwa maafisa wa polisi.
Lakini sasa kwa sababu ya zile kelele za wenzangu na vile venye walinipitisha hapo mahali nikaona, nikajua basi hapa hata mimi ningetulia hapa bado kipigo ni kile kile, mimi nikakimbia hata kama nilikuwa nimepata hiyo injury yenye niko nayo mpaka saa hii.
Kila kukicha anatumia polisi kuja kutupiga, anatumia the office of the DCI kuleta polisi kwa kijiji.
Usiku huo vijana 21 walikamatwa, 6 kati yao wakiwa ni wanafunzi. Vijana 11 waliachiliwa huku wengine 10 wakishtakiwa katika mahakama ya Shanzu. Vijana hawa wanasema kamwe hawataondoka katika ardhi wanayosema ni ya ukoo.
Bado sisi hatutazika mtu wetu mpaka tujue, na sisi tunatetea haki yetu ya shamba. Sisi tuko nyumbani na tutaondoka hapa shambani.
Swala la ardhi pwani limeendelea kuwa tete licha ya serikali kuahidi kutatua swala hili. Familia hii sasa ikidai haki, haki ambayo wanaitaka shirika la IPOA kuchunguza madai haya ambayo yanasemekana kutekelezwa na maafisa ya polisi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mtepeni, kaunti ya Kilifi.